Ngoja gavana. Simama nikusalamie. This is the only opportunity unaweza fanya hivyo baada ya kukupea kura. Unajua vile mnatusahau. Unaendeleaje? Karibu. Unajua tuko na bahati. Mahali umeketi hapa ni VIP. Pahali Mheshimiwa Mwaura ameketi pale panaitwa Jobless Corner. We, happy birthday. Tumejipata tena. Let me tell you, we, Mheshimiwa nashukuru. Hi. Hi, First Lady wa ile mtaa. Let me ask you, mheshimiwa, sijui kama inakuwaga na wewe ama wanaume. Wanaume wacha leo tujiongee. Because men we don't talk. Si ndio wanaume? We don't talk. Ladies, if you have ever come across this scenario, ushaikuta bwana yako amekaa tu anastare, unamuuliza what are you thinking? Anajibugi nini? Nothing. Kwa sababu hatujuagi kujiongea. Zile vitu unafikiria ni za upuzi, hauwezi sema. Na utambi yako na hii kitu unafikiria hazifanani, unaona? Sasa kuna vitu za zingine unauliza. Kuna kitu ladies, slay queens mmekuwa nayo. Umebeba mrembo town na gari yako hambo, kunanyesha, alafu Range Rover inapita, unasikia mrembo amesema, "Guy, hawa ndio wanaume." Unasikia uteremshe kioo chini, ugongagonge hivi kama manabo, useme shukisha hapa. Mujiga, ama umuitishe fare. Swali unamuuliza, kunanyesha unanyeshewa? Mujiga, nyamazia hapo. Ama mrembo anakuja anakuambia, oh, imagine natafuta tu 3K, nikipata 3K naenda tu Kenyatta Market nitengeneze vizuri, braids zingine hapo, hey, noma. Kama mwanaume jinsi ya kujitoa kwa hiyo ngori, mwambie ukipata hiyo 3K ya kwenda salon, na kutafutia 500 ya dolly shoes. Musaidiane. Si hajakuitisha, si anatafuta. Kwa nini unainterfere na mtu anatafuta? Why are you interfering? That is economic sabotage. Do not sabotage them when they are looking for their shilingi. Now, tonight in my book on dismantling the name Mugabe. Najua watu wengi walishindwa kuliendaje. Now the name Mugabe has three, it's a combination of three words, Mag, A, kumaanisha nini? Mag, kupiga geta serikali miaka hiyo yote, kupiga geta uchumi, kujipigia geta kila kitu, mpaka wananchi wanafika hapo kwa hata wewe umekaa sana, kwa sababu alichanganywa na nani? Kwani nyinyi ni watu wa ajabu. You are bright students. You are bright students. That is why we came up with a new word called kumugabo. Neno kumugabo ni nini? Kumugabo ni kukua na kimbelembele, alafu unanyang'anywa, alafu unarudishiwa kidogo, alafu unanyang'anywa tena. Kwa mfano, nafikiri mabachela mnajua hii shida. Ile siku umeamua leo nataka kung'ara. Nimefanya kazi niko na kashilingi. Unachukua hata haya kaa. Unatembea nayo town na suti. Umeteremsha vioo zote ndio wakuone. Unazunguka, unazunguka siku mzima haupatani na mtu anakujua. Hata moja, hakuna mtu anakujua. Wote wanakuangalia, wanashindwa wewe ni nani? Kesho yake tu umejiparalia vizuri, hauna kitu. Uko na mia mpaka mayai boilo zinakuangalia hivi. Oi. Ndio unakutana na deputy headmaster. Akikuangalia hivi unakumbuka ile neno alisema, when you came to this school you are alone. And you are going to live alone. Huwezi jaribu mpaka ndani yako kwa roho unajaribu kumwambia tungekutana na wewe jana ungeniheshimu wewe. Wewe ungeniheshimu. Oi, ungeniheshimu. Hiyo ndio inaitwa nini? Kumugabo. Ulikuwa na kiburi jana, hakuna mtu aliona. Siku ile unarudia suti, ndio unakutana na mjinga mwingine anakuambia na hii suti unaipenda mtu yangu, kwani una suti nyingine? Kijinga. Ulikuwa nayo anakuja. Kumugabo. Unajua, today we are celebrating 40 years. 40 years is a long time. 40 years musically ni jani ulianzia na vitu kama twist. Hebu nipigie twist kidogo. When When in the 70s kulikuwa na yes. Ah, sikiza, sikiza. Hii ni the 70s. Najua kuna wale wanaelewa hiyo. Kuna wale wanashika hiyo. Kwa kusema hapo ndio tulikuwa tumefika. We then 2000 ikafika tukasikia ni kama kuna sanity. Ni kama kuko na kakitu tunaelewana. Sikia hii wimbo. Mwenzako I feel so good, mimi nikikuona. Hawo mwendo nafanya kusudi na ulivoshona. Wakati unakwenda au narudi wakata kona. Nyuma takatuni za masudi ulivonona. Hey, hivi unapenda wavifua karoboti au wazee wa kununua maganoti? Oh, ani macho kama unanita saa sita shepu. Ah, no. Ah, saa sita. Yeah. Show me. Oh, oh. I, hey. Hivi unapenda wavifua karoboti hao wazee wa kununua maganoti? Oh, Anita, macho kama unanita
Saa sita ndoka yako sister.
Oh! Sahii kuna watu wananikasirikia, sio kupenda kwangu, ni talanta. Hivi unapenda wavifua karoboti hao wazee wa kununua maganoti? Oh, macho kama unani. Tulipotoka kwa hiyo sanity yote, mapenzi imekushika, tukafika mahali tukachanganyikiwa. Na ndio mahali tuko. Hapa ndio mahali ukiingia kwa club kufikia saa 8 unajua huyu ni mtu wa 40 years and above. Kwa sababu haelewi kitu inaendelea hapo ndani. The things that are happening, kalia wallet yako, relax. Wacha vijana wachoke, wewe utaenda na wao. DJ, hebu niwekee hii wimbo.
Dansi imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dansi inaleta burudani.
Tuko hapo. Kuja, kuja unisaidie. Ukiona long imeshikwa,